Naitwa Daud Yanga, niko na pacha wangu hapa Frank Yanga. Tunashukuru kwa matokeo yaliyotokea. Yote ni matokeo ya mchezo kwa sababu mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kushinda na kudraw. Na leo ilikuwa hakuna cha kudraw, leo ilikuwa ni matokeo mawili tu, kufungwa au kushinda, kwa sababu hii ni nusu finali. Kweli timu yetu ilikuwa sio vibaya sana, japo waamuzi walikuwa wanajaribu sana kulazimisha matokeo ionekane Yanga tumefungwa. Na ni kweli kuna fitina ambayo ilikuwa naona hapa inafanyika, ambapo mpira unatoka nje baada ya kupata goli moja au Lipuli FC. Mpira unatoka nje, watoto wa kurusha mipira wanaficha mipira na nini. Kwa hiyo yote ya yote, sina sema tu nashukuru Mungu kwa matokeo yaliyotokea. Wana Yanga, naomba tu tujipange katika mechi zinazokuja huko mbeleni kwenye ligi kuu, au tujipange kwa upande wa FA, tujipange kwa ajili ya mwakani. Ila sasa hivi nguvu zetu tuelekeze katika mashindano ya ligi kuu Tanzania bara. Ijapo ligi kuu bingwa kashateuliwa, anasubiriwa kutangazwa tu, kwa sababu bingwa ameshateuliwa, tunafahamu hilo. Nadhani bingwa aliyeteuliwa wa Tanzania mnafahamu, ameshateuliwa. Anasubiri kuapishwa tu na kukabidhiwa kombe lake. Yaani anasubiri kuapishwa na kukabidhiwa kombe lao kwa sababu ameshateuliwa bingwa. TFF washamteua bingwa wao wa ligi kuu. Kwa hiyo sisi kwa kifupi mimi nisema tu tuombe Mungu itavyokuwa ndio hivyo hivyo. Ni hayo tu. Kwa kweli tumeumia sana, na hapa sasa tunaona Dar es Salaam ni mbali. Ni mbali kweli kweli. Kutoka hapa Iringa kwenda Dar es Salaam ni kilomita 500, lakini tunaona kama vile kilomita 10,000. Kwa kweli tumeumia, tumeumia sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.